Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Nilivyokuwa nikiangalia kalenda ya Kiislamu inaonyesha leo ni tarehe 26, lakini kuna baadhi pia imeonyesha leo ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 1446 miladi Hijiria, ikienda sambamba na tarehe 27 Desemba 2024. Kalenda zetu zinaonyesha hivyo, zinazotuongoza mabadiliko ya miezi pamoja na kuelekea kwenye miezi mingine. Ndugu zangu, katika kalenda ya Kiislamu ikiwa ni hivyo, huu ni mwezi unaitwa Jumada al-Akhira, yani ni mfungo wa 9 na ni Ijumaa ya mwisho katika mfungo huu. Ijumaa ijayo kama uzima utakwepo, tutaingia kwenye mwezi Rajab. Baada ya Rajab kuna mwezi Shaaban. Baada ya Shaaban tunaingia mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie afya zetu ziendelee kuimarika mpaka tuweze kukutwa na miezi hiyo mitakatifu inayokuja mbele. Ni miezi ya promotion, watu kufanya ibada na malipo yanakuwa maradufu ukilinganisha na miezi mingine. Kwa hiyo, kwa hesabu hiyo, ili tufike Ramadhani zimebaki takriban siku 64 kufikia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tusiache kuendelea kumwabudu Allah kwa kipindi hichi tunachoelekea kwenye miezi mitakatifu. Lakini ukienda kwenye miladia, leo pia itakuwa ni Ijumaa ya mwisho Desemba. Baada ya leo, Ijumaa ijayo tutakuwa tumeingia katika mwezi mwingine unaoitwa Januari, miezi katika miezi inayotumika na inayotumiwa. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, tukumbuke kwamba rehema na amani zote kwa ujumla, sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wetu kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara, kwa sababu kuna ofa kubwa sana ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ametueleza sisi. Yeyote atakayeniswalia mimi mara moja, mimi namswalia mara 10 zaidi. Hiyo ni ofa na ni promotion tena, hususan siku za Ijumaa kama ya leo. Akthiru, zidisheni sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume namna ya kumswalia, hatumswalii kama tunavyoswali kwa Allah, tukasujudu, tukarukuu, tukaitidali. Kumswalia Mtume ni maneno basita, hautoki hata jasho. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tayari umeshamswalia Mtume. Akthiru, zidisheni sana siku kama za leo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, daun adhimun, ugonjwa mkubwa sana umeingia katika dunia tulionayo. Wa khislatun dhamima, tabia chafu ambayo haifai kuigwa na Muislamu. Tabia hiyo chafu yatasifu biha ba'dhu nas, baadhi ya watu wanasifika na tabia hiyo. Tabia hiyo ndiyo dhambi ya kwanza kuasiwa Allah mbinguni, lakini tabia hiyo ndio dhambi ya kwanza kuasiwa Allah ardhini. Ni tabia gani hiyo mbaya namna hiyo? Wa huwa alhasad. Hasadi. Hasadi ndio anwani ya hutuba ya leo. Kumbe hasadi ndio dhambi ya kwanza ambayo Ibilisi alimfanyia husda baba yetu Adam wakiwa mbinguni.
Allah aliamrisha baada ya kumuumba Adamu, msujudieni Adamu, mpeni respect. Malaika wote walitoa respect kwa Adamu, Ibilisi akakataa. Ibilisi alipokataa alirudiwa yeye peke yake. Ni kitu gani kilichokufanya wewe Ibilisi usimpe respect binadamu niliyomuumba kwa mikono yangu? Ibilisi hapa ndio alipokosea, akamjibu Allah kwamba ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yule unayesema kwamba nimsujudie. Nimpe respect binadamu kwa lipi hasa? Ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, umeniumba mimi kwa matirio ya moto. Wa khalaqtahu min tin, umemuumba kwa udongo. Husda ilianzia hapo. Dhambi ya kwanza ni Ibilisi kumuonea husda binadamu kwamba sasa huyu ndo awe mheshimiwa kuliko mimi, huyu ndo awe bora kuliko mimi, huyu ndo awe mtukufu kuliko mimi. Haiwezekani. Dhambi ikaanzia hapo. Ibilisi akawa amelaaniwa immediately, alilaaniwa kuanzia hapo. Umekataa amri yangu na kuamrisha, unasema wewe ni bora. Usingeangalia udhaifu wa yule unayemrespect, angalia utukufu wa yule aliyokuamrisha. Aliyokuamrisha ni Allah. Wewe ungeangalia amri yangu, usingeangalia huyo ambaye nimekwambia umfanyie. Dhambi ilianzia hapo, inaitwa dhambi ya husda. Na husda maana yake tatamanna zawala ni'matallahi ala alghairi. Kuna watu wana maradhi ya mioyo, moyo umeshaugua, anatamani neema aliyopewa mwingine, na neema hiyo mtoaji ni Allah mwenyewe. Wewe unatamani neema ile imuondokee, bali wewe unatamani neema ile ihamie kwako, bali wewe unatamani basi ile neema na wewe uwe nayo au yeye akose zaidi, bali wewe uwe sawa na yeye katika mgao aliotoa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakataa, kama ambavyo sura zetu ni tofauti, matirio, viwiliwili vyetu ni tofauti, kila mmoja ana sura yake, kila mmoja ana jambo lake, kila mmoja ana akili yake. Allah ameweka haya mabadiliko ili tusifanane, ipatikane heshima fima bainana, gurudumu liende mbele. Watu wote wanacho, watu wote hawana, watu wote wazuri, watu wote wabaya, watu wote wameneemeshwa. Sasa neema ya Allah utaijuaje endapo wote tuna neema? Rehema za Allah unazijuaje kama wote tuna rehema? Lazima mmoja awe vile ili wewe uwe tofauti, uone uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala jinsi ulivyokuwa mkubwa. Dhambi ya kwanza kuudhiwa Allah ilifanyika mbinguni, Ibilisi kumuonea hasadi binadamu. Binadamu wenyewe ndio sisi. Dhambi iliyofanyika ardhini ni baina ya watoto wawili wa baba yetu Adam, Habil na Qabil, pale walipopewa mtihani wabadilishane watoto wa kike, maana walikuwa wanazaliwa mapacha. Qabil ana pacha wake na Habil ana pacha wake wa kike. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, huyu pacha huyu anamuoa pacha wa huku na pacha wa huku anamuoa pacha wa huku. Wale wengine walioona kwamba mimi huyu mwenzangu niliozaliwa naye ni mzuri kuliko yule ambaye natakiwa nikamuoe, pakatokea fitina. Fitina ikasababisha vita, vita ikasababisha mapigano, na mwisho wa siku ndugu mmoja akamuua ndugu yake mwingine hasadan, alimfanyia husda kwamba iweje wewe umchukue binti mzuri kuliko mimi, iweje wewe uwe na mke mzuri kiasi hicho, nitaua mtu. Akaua. Ndo maafa ya kwanza yaliyotokea duniani yalitokana kwa sababu na hasadi. Husda ni maradhi yanayokaa moyoni. Husda ni maradhi mabaya. Husda ni maradhi yanayoangamiza dunia. Husda ni jambo lisilotakiwa na Muislamu kuweka husda kwenye moyo wake, eti kwa sababu mbona fulani kaneemeshwa sana kuliko mimi, nimuombee Allah afilisike, aharibikiwe. Mbona fulani mwanaye Amepata kazi kuliko mtoto wangu, nitafanya juu chini akose hiyo kazi, aharibikiwe, afukuzwe kazi, ili tuwe sawa wote. Hiyo ni husda, na ugonjwa huo ukiwa nao, ukienda pale hospitali ya JK, hospitali ya moyo, itakushughulikia tu moyo huu unaoonekana. Lakini maradhi yanayoitwa husda, yanayokaa ndani ya moyo, hayawezi kufanyiwa operation na daktari yoyote duniani, na yakiingia ni daun fataka, ni maradhi yanayoua kuliko maradhi mengine yoyote tunayajua duniani. Lazima tuyatibu maradhi hayo, na tumepewa njia za kutibu maradhi ya husda. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratu Nisai aya nambari 58, ayahsuduna nnasa ala ma atahum Allahu min fadli, hivi watu wanafanya husda juu ya wenzao kwa yale ambayo Allah amewapa kwa rehema zake mwenyewe. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan adhima. Ikiwa moyo wako unapasuka kwa sababu jirani yako amepata, kwa sababu jirani yako amefanikiwa, kwa sababu ndugu yako amepata, ndugu yako amefanikiwa, kwa sababu mtoto wako amepata, mtoto wako amefanikiwa, unawaonea husda wengine. Allah anasema, je, ninyi ndiyo mnaogawanya rehema za Allah, kwamba mnampa mumtakaye, mumnyime mtakaye? Hiyo sio kazi yenu. Sisi tumegawanya maisha ya kila mmoja katika hii dunia. Huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa maskini, huyu atakuwa Mwafrika, huyu atakuwa Mwarabu, huyu atakuwa Mhindi, huyu atakuwa Mchina. Maisha haya Allah ameshayagawanya tayari, yako kwenye system. Acha roho mbaya. Kumwona mwenzako amenunua mifugo, tayari unamwomba Allah mifugo yote ife ili uwe nayo sawa. Hii inaitwa wivu mbaya, tumekatazwa kwenye Qur'ani. Haiwezekani binadamu wote wakagaiwa sawa, Allah amekataa. Anasema je, yahsuduna nnasa ala ma atahum, wanafanya husda kwa vile ambavyo Allah ametoa mwenyewe. Yuti man yasha, anampa amtakaye. Wako wanaopewa sura, wako wanaopewa mali, wako wanaopewa watoto, wako wanaopewa uchumi. Hizi ni fadhila za Allah. Yutihi man yasha, Allah humpa amtakaye. Kuna wako waliopewa vyeo, kuna wako waliopewa vyeo vya katikati, wengine wamepewa vyeo vikubwa. Hii yote ni kazi ya Allah. Acha husda, tumekatazwa na dini yetu, la tahasadu, msifanyiane husda ukatamani zawal ni'mata ghairika, neema ya mwenzako imuondokee. Wallahi tumefikia wakati mpaka hata afya zetu tunazionea husda wenyewe, eti mbona fulani hajawahi kuumwa hata siku moja, lini ataumwa nikamtembelea hospitali. Husda imefikia katika stage hiyo. Husda imefikia kwenye mwendo kasi huo, watamani mwenzako pia ukiamka asubuhi usikie anaumwa, watamani mwenzako usikie amepata ajali. Husda ni ugonjwa unaosumbua dunia. Ukiona maafa yanatokea huko duniani, hasadan lianfusihim, ni husda. Kwa nini taifa lile limiliki nyuklia kama mimi? Ndugu zangu katika imani, baadhi ya nyoyo zetu zimejaa husda. Hatupendi wenzetu wafanikiwe, hatupendi wenzetu wakae sehemu pazuri, hatupendi wenzetu wawe na elimu nzuri. Unataka kila kitu kiwe cha kwako. Hilo ni muhali, haiwezekani. Toka dunia imeumbwa mpaka itaisha, kila mmoja alokanyaga kwenye ardhi hii ataishi kwa mujibu wa riziki yake. Alichokipata kakipata kutoka kwa Allah, na hakuna yeyote atakayeweza kudhibiti, kuzuia cheo cha mwenzake, kudhibiti, kuzuia kipato cha mwenzake mpaka atakapokufa katika hii dunia. Kwa hiyo tusijihangaishe sana Kwa kuwaonea choyo na chuki wenzetu kwa hali yoyote watakayekuwa nayo. Wenzetu waliotangulia na wametajwa kwenye Qur'ani walikuwa wakisema maneno ambayo kwa hakika na sisi inabidi tuyaseme. Wakisemaje? Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Na wale watakaokuja baadaye ambao ndio sisi, yaqulun, watasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi. Sio sisi tu, sio sisi tu, wasamehe waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Na hasadi ni ugonjwa ambao unapatikana katika moyo wa mwanadamu. Ni ugonjwa ambao unamaliza mema ya mwanadamu au mema ya Muislamu, kama vile khatibu alivyotuambia, kama moto unapokula kuni. Yaani mema yako unayoyafanya yote, ukishakuwa na gonjwa la husda katika moyo wako, basi yale mema yako yanapukutika kama vile unavyochochea kuni wakati wa baridi ili upate moto wa kuota, ule mkaa upate kuota. Ndivyo ambavyo hasadi inakula mema yetu. Sasa tiba ya gonjwa hili la hasadi, ndugu yangu Waislamu, hakuna tiba nyingine isipokuwa tiba ya dhikri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba jueni kwamba unapomdhukuru Mwenyezi Mungu, dhikri ya Allah ndio inafanya moyo wako upate utulivu. Sasa ili upate utulivu wa moyo, ili gonjwa la hasad likuondokee, basi ndugu yangu Muislamu, chukua dawa hiyo. Dawa yake kubwa ni dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dhikri haikutaki wewe mahala popote unapokuwa, hapo ukiwa chooni usifanye dhikri, kwa sababu hata maswahaba walikuwa wanafanya dhikri mpaka na mmoja wapo anakwenda chooni anatamani achukue kufuli afunge mdomo ili sije akamtoka dhikri wakati akiwa maliwatoni. Sasa dhikri inakutaka dhikri wakati wote Muislamu unafanya dhikri, mradi tu ukiwa huna udhu, ukiwa na udhu, lakini dhikri ni ibada ambayo mahala popote wakati wote unaifanya. Sasa hiyo ndio panado, na hiyo ndio wanasema nini hizi dawa za tiba, sio yani panado inatuliza maumivu, lakini dhikri ni tiba kabisa ya gonjwa la hasad katika moyo wako. Sasa kila mmoja anajijua moyo wake ukoje, kila mmoja anajijua akimwona mwenzie kapata anakuwaje. Sasa ili uepukane hilo gonjwa, ndugu yangu Muislamu, chukua ibada ya dhikri, fanya sana dhikri ili moyo wako upate utulivu. Kwa ushahidi wa aya Mwenyezi Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwamba dhikri ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio moyo wako unapata katulizo. Sasa wewe utajijua mwenyewe uko wapi. Kama ukijiona tu kwamba mambo hayako vizuri, ukiona mtu kapata unaumia umia, basi wewe chukua dhikri, utakuta moyo wako upata utulivu. Lakini la pili, ndugu yangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana, sisi ni raia wa nchi hii, sisi ni Watanzania na tuna haki kama Watanzania wengine.
Nasaha 24 TV.